Mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaendelea jijini Arusha ukijadili masuala ya biashara, ushirikiano wa kiuchumi na usalama wa kikanda.
Wakati huo huo, Tanzania imeeleza katika mkutano wa Baraza la Haki za Binadamu la United Nations kuwa inaendelea kuimarisha demokrasia, uwazi na ulinzi wa haki za binadamu.
Katika michezo, ushindani mkali inaendelea katika Ligi Kuu Tanzania Bara huku vilabu vya Young Africans na SimbaSC vikiongoza mjadala ya mashabiki kutokana na mbio za ubingwa.
Kimataifa, mvutano wa kijeshi kati ya Iran, Israel na United States unaendelea kuongezeka huku mashambulizi yakiripotiwa katika mji wa Tehran na maeneo mengine ya Mashariki ya Kati. Wachambuzi pia wanaonya kuwa vita hiyo inaweza kuathiri uchumi wa dunia
baada ya bei ya mafuta kuanza kupanda kutokana na taharuki ya usafirishaji katika eneo la Strait of Hormuz.
Kwa taarifa kamili na uchambuzi wa kina, usikose kutufuatilia saa 1:30 leo usiku. Hii ni SULE TV.
Habari za ulimwengu kwa wakati sahihi. Hii ni SULE TV. Subscribe sasa.